Tumeandaa kongamano hili ambalo linakwenda kwa jina la Ijue Afya Yako, na afya ni mtaji wako pia. Kongamano hili litakwenda kufanyika siku ya tarehe 31 na tarehe 1 hapa kwenye kituo cha afya ambacho kipo Ilemela. Na pia kutakuwa na madaktari bingwa, atakwenda kuongea daktari hapa, watakwenda kufanya nini pia atasema. Lakini pia kutakuwa na huduma ya kufanya mazoezi ya viungo. Tuna mashine za kufanya mazoezi ya viungo kama Sera Gym ambao ni kitanda kinafanya mazoezi ya mifupa. Lakini pia tuna mashine ambazo unaziona zinafanya mazoezi ya mifupa, miguu pamoja na mwili mzima. Huduma ya vipimo itakwenda kufanyika bure kabisa. Na ukiangalia wanawake wengi hatuchunguzi afya zetu, hususan saratani ya matiti, saratani ya shingo ya kizazi. Lakini pia kuna wale ambao tayari wanaumwa, watakutana na madaktari, madaktari watawashauri ni nini wafanye wakati wanaendelea kutumia dawa. Lakini pia tutakuwa na ushauri kwa ajili ya watu kupima maambukizi ya VVU. Lakini pia kutakuwa na uchangiaji damu. Wanafunzi wa shule za sekondari wilaya ya Ilemela pamoja na wanavyuo wanajitolea kuja kuchangia damu siku hiyo, lakini pia na watu wengine kama mimi na wewe tunatakiwa tuchangie damu kuokoa maisha ya mama na mtoto pamoja na mgonjwa wako ambaye anaweza katokea leo au kesho au hata wewe mwenyewe. Hii itafanyika wilaya Ilemela, kituo cha afya Gramba ambayo iko karibu na msikiti wa Kiloleli. Na hili tumeliandaa mahususi kwa kumuunga mkono rais. Tukumbuke ana miaka 2 yuko madarakani, lakini kingine pia ni mwanamke mwenzetu sisi. Kwa hiyo vitu kama hivi ambavyo tunafanya vinakwenda moja kwa moja kumuunga rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan mkono.
Kutokana na takwimu ambazo zimeshamili kwa sasa, magonjwa yasiyo ya kuambukiza yanashika kasi zaidi ukilinganisha na magonjwa ya kuambukiza. Takwimu hizi zinaonyesha kwamba vifo kwa sasa vinavyotokea vinavyosababishwa na magonjwa ambayo yasiyo ya kuambukiza vimekuwa ni vingi sana kuliko vifo vinavyotokea kutokana na magonjwa ya kuambukiza. Kwa kulijua hili, kushirikiana na wenzetu Nitetee Foundation, Jumuiya ya Wazazi, lakini na AG Nutrition, tumeona ni vema kufanya kongamano hili la madaktari bingwa likihusisha vipimo bure na matibabu ikiambatanisha ushauri wa lishe. Magonjwa, asilimia kubwa ya watu huchelewa kwenda hospitali kuyajua magonjwa yao, huchelewa kwenda hospitali kupata matibabu, na hii hupelekea watu kwenda kupata changamoto za matibabu na kuyajua matatizo yao katika hali iliyozidi zaidi, na kupelekea changamoto ya kuongezeka kwa gharama za matibabu, changamoto za kuwa shida katika kuyatatua haya magonjwa. Lakini katika hili tuna hili kongamano letu la Ijue Afya Yako, tutakuwa na upimaji wa magonjwa bure, ambapo itarahisisha watu watapata kuyajua magonjwa yao na kwenda kuanza tiba yao mapema zaidi kabla hayajaleta shida. Tutakuwa na mfumo wa magonjwa, upimaji wa magonjwa saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya matiti, huduma za kidaktari bingwa, changamoto za mfumo wa masikio, mfumo wa meno, lakini magonjwa sugu ya moyo, sukari, presha, changamoto za magonjwa ya figo, changamoto za magonjwa ya mfumo wa ubongo, mfumo wa fahamu, zile tunasema neurological disorders. Kutakuwa na changamoto za mfumo wa misuli, wale wazee wenye changamoto za mfumo wa maungile, maumivu ya kuzidi kwa kasi. Tutakuwa na tiba pia tutakuwa na tiba lishe.
Niko hapa nikiwakilisha Jumuiya ya Wazazi wilaya Ilemela, lakini kwa Chama cha Mapinduzi. Ni platform nzuri programu ya Ijue Afya Yako inayodhaminiwa na Glamba, kituo cha afya na pamoja na Nitetee Foundation. Na hivyo ninaweza kusema jambo moja kwa Watanzania. Hawa ni wadau wetu wa afya na wameliona hilo kwamba Watanzania wanapaswa kuwa na tiba sahihi, na kwa changamoto wanazokutana nazo za kila leo kuhusiana na habari za afya, basi hii ni platform mwafaka kwao waweze kuitumia. Kuna huduma nyingi zitatolewa siku hiyo ya tarehe 31 na tarehe 1 mwezi wa 4. Na sasa ningependa kuwaalika Watanzania, kwa maana sisi kama chama tunasimamia afya za Watanzania, na tukipata wadau wanaweza kujitokeza na kutoa hizi huduma bure kwa Watanzania wenzetu, basi ni jambo la kumshukuru Mungu.
Usafiri wa haraka, nafuu na salama. Tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.